Ya pili ya kumfuata imamu wanasema an ya'lama almamumu intiqalati imamihi, ni maamuma aelewe movement za imamu, yani uelewe imamu sasa hivi ya rukuu, imamu sasa hivi ya sujudu, imamu sasa hivi yainuka, imamu na hii kama alivyosema mwenye Zubad, wa shartu ilmuhu biafali al-imam biruyatin au sam'i tabi'i al-imam, ima iwe wewe wamuona ule imamu au wamuona anayemuona imamu, ima wewe wamsikia imamu, ima wewe wamsikia anayemsikia imamu, lakini humuoni, humsikii, ufai kumfuata. Na matatizo yaliyoko haya maspika, kuta zingine watu uswali hapa na kuna msikiti jirani, ule msikiti Allahu Akbar, watu wamerukuu, kumbe si msikiti huu, ni msikiti mwingine. Na haswa spika zikipotea unakuta watu wanaswalishwa na spika nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kwa anayemfuata imamu ahakikishe moja katika njia tatu amezipata: kumuona imamu, kumsikia imamu, kumuona anayemuona imamu, au kumsikia anayemsikia imamu. Huyo aitwa muballigh. Muballigh ni yule kama tunavyosikia Maka, yule imamu akisema Allahu Akbar na yule maamuma na yule aliyokimu swala anasema Allahu Akbar, ila watu kwa kutoelewa. Sisi kwa madhehebu Imam Shafi, imamu akisema sami Allahu liman hamida, husemi rabbana walakal hamdu, wasema sami Allahu liman hamida, kisha ndo rabbana walakal hamdu. Sasa utasikia watu utatabamaka sami Allahu liman hamida rabbana, na yeye pia ataka kubalighisha kama Maka. La, ile madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Sisi Shafi'i, hata yule muballigh naye akiinuka sami Allahu liman hamida, na yule mtu anayetaka sema sami Allahu liman hamida, kisha wote waseme rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Kisha sisi katika sharti zetu iwe hatumsikii imamu. Katika madhhabu ya Imam Shafi, kama vile wafanyavyo Maka, haibatilishi swala, lakini haitakiwi kwa sababu sote tumsikia kama msikiavyo yeye ndo tunazomsikia sisi. Zamani ilikuwa yule ana sauti kali kushinda imamu, anafikishia watu ambao hawamsikii imamu, lakini watu wameshamsikia imamu. Wewe pale unaposamia Allah, watu ni yeye wameshainuka. Kwani watu watakungoja wewe maamuma ndio useme samia Allahu liman hamida? Watu kianza tu samia Allah, waona wameinuka. Sasa wewe ukisema rabbana walakal hamd, watu kitambo wameshainuka. Sasa ile iliyekwa zamani kulikuwa hakuna spika, ikawa yule yaitwa muballigh, yani abalighisha kitendo anachofanya imamu. Kadhalika katika sharuti an yanuya almamumu alqudwata au aljamaa au almamumia, ni sharti nia. Wewe swali nyuma ya imamu, nia yako kumfuata. Na siku zote tunazungumza haya masala ya nia. Leo watu tiana shaka, hey, haifai kuzitamka nia. Wajua kusema haifai yataka dalili. Mathalan, kuna watu wakiswali usema usalli fardhu salati, mtu akwambia haifai kusema, nipe dalili haifai. Usiniulize nipe dalili kwa yafaa, kwa sababu anayekataza ndio atakiwa dalili. Siku zote wetu kuwa anayekataza, anayefanya hatakiwi dalili. Sharti kuwa kuna dalili ya kukataza ndio alama ya kuwa haifai, lakini maadamu hakuna dalili ya kukataza, ni kitu al-aslu fil ashyai al-ibaha, asili katika vitu vyote ni kuwa vafaa mpaka ithubutu dalili ya kuonesha hili halifai, ndio niambie. Lakini usije wewe ukaniambia iye haifai. Kwa nini? Mimi nitakuuliza kwa nini. Wala si dalili ya kuwa mtume hakufanya haifai.
Hakuna dalili hiyo, si dalili. Mtume hakufanya kuwa haifai, kwa sababu nitakupa dalili ya mambo mingi Mtume hakuyafanya na yafaa na hufanywa mingi katika dini, ndani ya swala hufanywa na Mtume hakuyafanya, lakini alikataza? La, hakukataza. Kwa hiyo siku zote mtu akikwambia haifai kitu fulani, mwambie nipe dalili. Asikwambie dalili yake kuwa Mtume hakufanya. Hiyo sio dalili. Hiyo sio dalili. Dalili ni kuwa Mtume amekataza. Mtume akikataza, khalas, hakuna kauli ya fulani wala faltani wala alani. Lakini Mtume hajakataza, dalili kuwa yafaa. Sasa mtu akuja kwambia usalli fardhu salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala maamuman, hey, haifai. Alikwambia haifai nani? Wewe ndo hufai. Wewe kumwambia huyo ndo haifai, ndo haifai. Si lazima kusema usalli. Muhimu kwenye nia yako kwamba wewe waswali ya dhuhuri raka nne hali ya kumfuata maamuma tosha. Lakini si makosa, kwa sababu kule kutamka yathibitisha kile kilioko ndani ya nini? Moyo. Watu mashughuli. Weza wewe ukawa umesimama na huko fikiria atakuja leo saa 8 au haji. Allahu akbar. Wewe ndio nia yako hiyo. Sasa pale unaposema uswali ni kuthibitisha kwamba amina swali. Umefahamu ha? Na Mtume swalla sallam ametokea kaida innamal a'malu binnia, na nia mahalluha alqalb, mahali pake ni moyoni. An yanwi almamum falau taba imamahu bila niyatin, lau akamfuata imamu hana nia yote basi tu. Kwanza kuna jambo moja lazima tuelewe, haifai kumfuata mtu, kujifanya wamfuata mtu na wewe humfuati, haifai. Yaani wewe kama wewe na wewe waswali na yeye. Kama waswali na yeye swali na yeye, kama huswali na yeye usiswali. Yaani wewe hurukuu mpaka yeye arukuu, huitadili mpaka yeye atadili, na kumbe humfuati, la, haitakiwi. Ima mfuate, utie nia ya kuwa wewe wamfuata. Na je, ukimfuata imamu lazima ukisha kuingia katika kumfuata hufai kumkhalifu? La, wafaa. Umemwona imamu uswalisha swala ndefu, hamalizi, mkoyongo, husoma tu. Kama safari moja kuna bwana mmoja aliwaswalisha watu swala ya Ijumaa, akasoma Suratul Kahfi yote katika swala ya Ijumaa raka ya kwanza. He, tachokesha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, ukiswali na watu fupiliza. Mwenyezi Mungu.